Asubuhi unatikwepa kwepa vipi?
Hamna.
Hamna wapi bwana? Wewe unanifahamia kitu.
Nikukwepa.
Mimi kila tukienda hivi mwenzangu unatokea huku, nenda hivi wewe unatokea huku. Kuna matatizo gani?
Hamna mume wangu.
Sasa kale kahela ambacho tumekahifadhi nilichokupa kale. Hebu nipatie kwanza nikafanye yangu.
Hela ipi?
Mke wangu zile ambayo tineka katika kona ya nanili kule ya kabati.
Ile ni kuna mtu nimemwazima.
Unasemaje wewe?
Kuna mtu nilimwazimisha.
Yaani umewezaje kuchukua? Ngoja usinipalapate, unanipooza vipi wewe?
Sasa nishikashika wakati wewe mume wangu.
Wewe unawezaje kuadhimisha hela bila mimi kuteleza? Kama tunashirikiana nishirikishe, mimi ndo baba mwa kichwa familia. Unatoaje hela ndani unamkopesha mtu mimi bila taarifa?
Sasa mume wangu yule alipokuja alikuwa na shida, ile TV unavyoona ndani ndo nimempa pesa akaniachia ile TV.
Shida sio TV, maisha ni TV tupu. Nauliza kwa nini utoe hela yangu bila sababu? Na umemkopesha nani huyu?
Si Mjaluo mume wangu atarudisha, Mjaluo nimemkopesha.
Nani?
Mjaluo.
Yaani mimi nazungumza mambo ya msingi, mambo ya kutengeneza familia. Ikitokea wewe hata umeumwa ghafla hapa alafu hela ndani hamna, wewe hela umekopesha, unawezaje kumkopesha mtu forena yule?
Yaani Mungu mimi hata sikuelewi. Yaani jambo la kuelekezana tu taratibu, unataka upate watoto wote watu wa pesa.
Sio taratibu, huwezi kutoa hela ndani bila taarifa ya mume wako. Wewe unanipanda kichwani wewe. Wewe umeanza kuniloga siku hizi.
He.
Wewe mchawi sana wewe. Wewe ndio mchawi wangu. Mimi nakuangalia sana wewe. Wewe unawadhamini vipi mtu akae nchi yule Mjaluo yule anakaa nchi hata permanent anayo yule?
Akai.
Unajua mke wangu mimi mambo ya kipuriputi mengine sipendagi sana. Wewe unapenda kunichokonoa chokonoa. Yule Mjaluo atakuja kukulipa lini? Ndio kama amechukua nauli anasafiri anarudi kwao katika nchi yao yule. Utakuja kumpata wapi?
Sasa mchia wapi? Ah. Yaani kumekucha.
Au mmeungana? Wewe unawezaje kutoa hela ya ndani bila idhini yangu? Wewe mbona unanitafuta sana wewe?
Sasa Mungu mbona upo hivyo? Sasa si jambo tu la kukaa kuongea ndio unanibwetiza kama hivyo una ah.
Sasa mimi siongei hapa, mimi najamba hapa, sinaongea hapa.
Sasa hapa unaongea, mbona hujaniita hivyo?
Nataka hela zangu.
Eh?
Simama hapo hapo. Afadhali nimekutana na wewe unayenuka madeni. Wanteya imi.
Unasemaje?
Wanteya imi, unatifahamu mimi?
Mimi sikufahamu. Naona tu kama mtu mpya kwa mtaa hapa.
Mtu mpya kwa mimi na plate namba mpya, si ndio maana yake?
Sijawahi kukuona kwa mtaa hapa tangu mimi iko na mia.
Wamteya Kinyang'unya.
Mapiano. Mbona unaniacha njia ya panda? Wewe unaongea Kireno, unaongea lugha ya Hispania, unaongea wapi? Hebu niambie.
Huwezi kuniambia kwanza tina kuacha njia panda, nikuache njia panda wewe na hati kusema ati nimekuvunja, nikuache njia panda wewe chungu cha mchawi, nikuache njia panda vipi? Nakuuliza tena, wamteya Kinyang'unya? Haya, Kinyang'unya kama haumjui. Haya, wamteya Mkondrobwe.
Mkodobo utalijua.
Wakuviligwa.
Yaani bado wewe unanibuluga tu kwa kichwa. Kwani wewe umetumwa? Mbona mimi sikuelewi mambo ambayo uko unaongea kwa pande hii?
Wamteya Laula.
Laula?
Sasa mimi ndo kijuso chake au mume wake.
Eh?
Mimi naitangwa Gondo Mshamba.
Mapiano.
Sasa baba, wewe una kesi na familia yangu.
Mimi?
Kwani mimi naongea na nyani hapa, tunaongea na wewe? Wewe umekuja kumhagai mke wangu, umempa TV lako bovu, umechukua hela zake na kumtapei.
Wewe hela umenipa hela wewe?
Hela sikakupa mke wangu.
Sasa si ndio ije mke yako kwa pande hii?
Sasa mke wangu wewe unajua hela akaipata wapi?
Mimi maswala haya ya kujua kwamba hela iko umepata wapi, mimi sijui. Mimi nachojua tu yeye ndo aje kutaka hela yake, sio wewe.
Wewe unataka sasa kuyafufua makaburi sasa. Wewe unataka kuyafufua makaburi. Naomba hela yangu kabla sijaliamsha dude. Mimi nina dude la kuliamsha, sio dude. Nina madude ya kuyaamsha.
Eh?
Pwe?
Nataka hela yangu.
Mwambie mke yako aje kwa kipande hiki.
Au unatakaje kipande hiki?
Eh.
Sasa mke wangu na mimi ni mwili mmoja. Sasa chukulia mimi ndo mke wangu sasa tumefika. Naongea kama mke wa Gondo. Haya, naomba hela yangu nilokukopesha. Nimefika hapa umekutana na Laula, na kama ulikuwa unahitaji maziwa haya hapa tayari yamekamilika. Kama unahitaji sijui na nini uone labda nywele hizi hapa. Naomba hela yangu.
Wewe ujue, sikilisha nikwambie mshe. Usiniharibie siku imeshakuwa ya kijani hii wakati unataka kunitilia mambo ya usiku mweupe. Mimi hapa sitaki ugomvi na watu kwa dunia. Eh? Kaleti nilichojifunza kwa ajili ya maadui wa huko sio mtaani kwangu hapa.
Baba, wewe hujawahi kuona watu wanadai vibaya. Mimi nadai vibaya. Na hela yangu mimi haiendi ovyo ovyo. Nikueleze ukweli wewe Mjaluo wewe.
I don't scared.
Usinitukane, scared mwenyewe. Umesikia? Mimi nachotaka hela yangu. Mimi ni mtu mbaya kwa kweli. Mimi nishawahi kumdai mtu akafa, umesikia wewe? Nimemdai mtu mpaka kafa, roho imetoka kwa kumdai. Na kama unabisha wewe baba wewe kama unanibishia mimi, mimi ni mshamba. Wewe utakuja kufa mdomo wazi kama mamba nasubiri nzi.
Eh?
Na kueleza ukweli. Wewe unajua mimi hela tumepata wapi? Mimi nafanya kazi ya kuwatawaza Wahindi Kariakoo, nakaa na misukula muda wote kwa sababu ya kutafuta hela. Wewe unakuja kuchukua hela yangu kitembe tembe.
Baba si uende, mimi sipendi mambo ya bulugu bwana wewe. Eh?
Naenda lakini nataka hela yangu.
Wewe usione mimi iko sikuogopi. Yaani unavyoniona mimi hapa sikuogopi. Alafu usinione hivi mjinga mjinga. Mke yangu yuko ananipigisha ile jab, right, tap, napiga mambo ya kung fu yale pale yale. Wewe ukija hapa mimi hapa hata sikuachiachi tu. Angalia wewe.
Habari yako?
Ni nzuri tu, za kwako?
Mbaya.
Eh?
Hiki kituko chako kipo?
Hebu rudia tena, unasemaje?
Nauliza huyu aliyesuswa na Mungu, kituko chako kipo?
Yaani mimi mume wangu ndio chituko. Kati ya wewe na yeye nani chituko? Yaani wewe ndio chituko zaidi ya yeye.
Ah. Sasa afadhali tulivyokuwa tumeenda vizuri tu, mimi mambo ya kuzunguka zunguka kama dawa ya mbu imesekunda. Hapa short and clear. Mwambie mme wako kama mezoea kutapeli watu ovyo ovyo, hapa ameyatimba. Mawili achague. Nataka TV iletwe ikiwa nzima ama nataka hela yangu.
Ni hili ni geni kabisa kwangu. Mume wangu mimi sio tapeli. Mume wangu ni mfanyakazi, yani anafanya vibarua vyake, ni mjenzi mzuri, injinia mkuu yule.
Tapeli? Ana uinjinia gani wa utapeli? Kama nataka nimhamishe mji huu mume wako, mimi nitamhamisha kweli kweli. Mimi atahama hapa, mimi sina masiala. Nimemkosa kabisa, kibusha kinamhusu. Sitocheka na yeye, mimi sicheki na manyani na kuheza ukweli. Sicheki na manyani mimi.
Wewe mwenyewe nyani, hebu nisikilize.
Nyani nani?
Wewe ujione hapa, angalia wewe mzuzu utasema vile beberu la mbuzi. Si ni nyani wewe?
Yaani bado na wadai, bado unatitusi tena.
Unamdai nani? Kwanza unidai mimi, unamdai yeye. Naomba mtafutane huko mdaiane. Tena mimi usinivuruge. Hivi unanijua vizuri?
Wewe si ndio ubavu wake wa pili wewe?
Hata ningekuwa wa kwanza, wewe inakuhusu nini? Yaani wewe mdaiane ujinga ujinga huko uje unipigie kelele, mimi niamke na stress zangu nikajua leo naanzaje maisha yangu. Nimekaa hapa na waza, unatoka huko na mzuzu wako kama beberu la mbuzi. Kwenda zako huko bwana wewe.
Tapeli mimi. Hela yangu anajua mimi tumeipata wapi ile? Yaani wewe unakula unanenepa hapa na mume wako, mnanenepeana kwa sababu ya hela za utapeli.
Hey. What?
Mwambie yule Mkenya mji mimi nitamhamisha, mimi sina masiara.
Unasema kwamba nini nanenepea na wewe unajua mimi kazi zangu? Unanijua mimi wazifu wangu. Mimi nina ndugu zangu, alafu ujue mimi ni professional, nina elimu yangu. Sawa? Hata kama yani nikikosa hela hapa mimi nina kaka yangu maarufu Roy Yamamu yupo, Muganyizi yupo, Ruta Shobia, Byarugaba ya bantu wote hao wapo.
Ah.
Naomba uondoke usinivuruge.
Sasa wewe ndugu zangu mimi unawajua?
Sitaki kesi mimi. Wa nini sasa?
Wakina Shehoza, Shekimweli, mimi mpaka shetani ndugu yangu usinitishie kuhusu ndugu zako.
Ah, shetani, naomba utoke kwangu.
Kishamaliza.
Wewe nifukuza, lakini kama mkijua mnalala, mnaamka, mnapumua, mna madeni.
Hivi sinasema uende.
Nishamaliza.
Angalie miguu, utasema jorowe.
Na nitatangaza mji mzima.
Kwani tunaogopa kutangazwa? Hi? Tulishatangazwa bado tuko kwenye matumbo ya mama yetu sembuse wewe. Jitu lenyewe baya sio limetokea wapi? Haya ndio roho kimbia vita haya.
Umesikia wewe? Usinichanganye kabisa, usinichanganye nakwambia.
Asa kila mtu atusikie. Ah.
Ndio asikie na natangaza kama mke wangu ni bogazi.
Unaona watu wote wanatuangalia.
Unakosa alafu unaongeza kosa jingine. Unavukaje barabara peke yako unataka mimi mgongwe?
Asa mimi nika nyuma afu nikigonga na mimi.
Kwani usingeniambia wewe kama unavuka tivuke wote?
Wewe mwenyewe una macho, hebu nipishe mimi.
Wewe usinidindie mimi. Usinichanganye nakwambia wewe, twende tunapoenda. Nitakufanya kitu kibaya.
We, he. Yaani toka kwa unapiga mikelele yako nimekunyamazia. Sasa wewe endelea.
Ah, unalopoka sasa ndio tunapiga makelele. Nataka hela zangu.
Sasa unampa faida nani?
Oho! Mi mambo ya kipuzi sitaki.
Unajidhalilisha mwenyewe.
Yaani kama ingekuwa kuna kubadilishana mke, mimi ningebadilishana na chapati ninywe chai. Sio kichwa kama wewe. Wewe mpuuzi sana wewe.
Mimi sipendi kama nini mambo.
Mimi mwenyewe sipendi kama nini. Kwanza unasemaje?
Basi mme wangu. Ah. Kila mtu atusikie.
Wewe jifanya unanijia juu kapo vula pombe.
Sasa mimi nilijua ingekuwa mzima yapo hiyo ungesema hivyo.
Nitakuzibua. Ha! Yaani unanitanguliza mbele mwanaume mimi kama mgambo kwenye vita.
Yaani ukosi sababu.
Sogea hapa tukae saizi moja. Kwanza ilikuwa vipi mpaka unamkopesha mtu hela umbali kiasi hiki?
Sasa unataka umbali, unataka hela yako. Ah.
Yaani sio kutaka hela na umbali. We mafuta ambayo tumeyatoa mwilini mpaka sasa hivi unajua nimetoa lita ngapi? Unajua tumetoa lita ngapi mwilini? Maji yameisha mwilini kwa sababu yake. Natembea jasho linanitoka utafikiri bomba limepasuka kwa sababu yako.
Unajua mimi nimechoka makelele yako eh? Unalijua hilo?
Wewe. Wewe jishikilie nakwambia wewe.
Usionyeshe kidole.
Jishikilie mke wangu. Wewe umenikuta leo ndo nimeamka kistaarabu. Ungenikuta katika uchizi wewe tungefanyana kitu kibaya.
Wewe umesema mimi sijui kichwa changu maji, ungekopo mwanamke anabadilishwa na chapati ningebadilisha naye.
Ndio.
Sasa ndo unibadilishe na aloniletea TV.
Kwanza wewe sijui hata nimekutongozaje wewe. Mimi nimejikuta niko msikitini tu nakuoa. Sijui hata nilikutongozaje wewe.
Tamaa zako mwenyewe.
Uzi kabisa. Twende huko.
Mimi nishachoka.
Kiangalie kimetikia kifupi.
Wewe mrefu.
Wewe pandi bwana wewe. Takupiga vichwa vingi vingi. Mimi sitaki mapiano nakwambia. Nimejikuta mapiano. Oho.
Mapiano.
Sogea hapa. Chukua. Ninachotaka naombeza hela yangu. Sitaki chengine. Simlipeana kwa kuuziana ovyo ovyo. Nataka hela yangu. Sijui umeelewa mama, hebu tulia hapa. Mbona unahangaika kama kuku anataka kutaga? Eh?
Hapana mume wangu.
Hapana mume wangu. Dada nisikilize. Mimi nimetumia ustaarabu sana. Nilimwambia mume wako na wewe nikakuita vizuri, nimekuja hapa tuyazungumze, ukanitolea mbavuni. Sasa hii TV yenu hii ambayo inanionyeshea wasanii wote wafupi, nchi nzima ina wasanii wafupi. Sasa tumeirudisha hapa, chukueni TV yenu. Mimi siwezi kukaa na TV inatoa miale tu hivi ya mvua ile ya blue. Sasa chukueni TV yenu, sitaki maongezi, ninachotaka hela yangu. Yaani ukisikia kama ndo uliona choo katika ndoto usikojoe ndo mie. Vinginevyo utatoa haja. Nataka TV yangu, mpe TV yangu, mpe na nili yako.
TV yako.
Eh?
Hem, leta hapa TV yake hiyo. Leta hapa TV yangu.
Ah, naomba mpunga wangu.
Na bado kwanza namuomba King Kipimo.
King Kipimo ndo ndai huyo, nani huyo?
Mume wangu waambie.
Eh?
Waambie.
Yaani huyu King Bale, King Kipimo Limonti.
Remote ndo King Kipimo. Sasa nisikilize wewe.
Usije ukarudisha visigino vyako nyumbani bila kuwa na hela yangu. Umenielewa sijui?
Hela yako hela yetu.
Hela yetu na nani? Hela yetu na nani?
Sasa cha kwako wewe ndio cha kwangu mimi.
Cha kwako wewe, cha kwangu mimi nani kasema? Kwani una uchungu na hela zangu mimi?
Sasa mimi nimenunua TV ingekuwa mzima ungerudisha hapa. Mimi nilijua kama mzima.
Sasa ndio sio nzima sasa. Ninachotaka hela yangu.
Naomba remote yangu. Alafu kwanza mimi nilisema kabisa kama mimi ni mtoto wa Nyamwinza nikarara tumboni kwa Nyamwinza miezi 9 nikazaliwa. Hela yangu haipotei. Hii ni kideo yangu nikainunua kwa hela yangu. Alafu unakuja unabwata bwata hapa. Mume wangu waambie mimi ni nani. Naona hawanijui. Kwanza weka ndani. Alafu rudi hapa.
Mke wangu wewe, waambie mimi nani?
Weka ndani.
Waambie vizuri mimi nani?
Sasa hapa roho ndio utajua.
Anaombeni hela yangu sasa nitajua. Hela ulimpa haujampa.
Yaani kideo yangu mmeirudisha, mtajuana na huyo, usijui kama mlikuwa mtaongozana huko mkapeana kideo. Umaraya wako wewe na huyu baba Chuse.
We mimi sio malaya, sio malaya.
Soboto, soboto. Tena chunga. Singa kuvuruga hapa nikapata kesi asubuhi.
Mmeo mwenyewe kaja pale anasema ana shida, mimi
Huyu ni mme huyu, huyu ni mme huyu.
We usinipige. Mimi nimetoka Milembe. Usijichanganye. Oho!
Bulasha.
We naomba hela yangu ublaza mfuko haambo huo.
Ngoja kwanza.
Hey.
Unajua katika hapa msinipe keshi, mke wangu iko na mjua. Mke wangu mimi iko na mjua kabisa, labda muongee tu maneno yaishi. Kwa ngumi ngumi hapa mtanipa keshi sahihi kukufuatilieni kwa polisi huko, mumpeleke mke wangu polisi. Usiwapige bwana. Tuongee tu kawaida mke wangu.
Mimi ndio maana ukaniona nikawa mpole kwa sababu kwanza kideo yangu wameirudisha. Waniletee remote tu.
Sasa nisikilize.
Sasa kwa limonti.
Sawa? Nisikilizane vizuri. Sogea hapa. Sogea hapa. Sogea hapa.
We baba.
Wewe usije ukarudi nyumbani bila hela yangu.
We
Tumeelewana?
hemu sogea kwa mme wako.
Utalala humu, utaisha humu.
Sogea hapo kwa mme wako. Sogea kwa mme wako.
Sogea huko kwa mume wako, eti kwa mume wako. Sogea huko kwa nani? Wewe usinichanganye mimi. Kaa hivyo. Kaa vizuri eh. Kama mtakuwa wake wawili humu ndani, hapa nitarudishiwa mahali yangu. Kama utakuwa mke mmoja, naomba urudi na pesa zangu.
We Mzuzu, unampenda mkeo?
Simpendi mpaka aje harudi na hela zangu.
Kama umpendi kweli, muache hapa nje nimuoneshe. Nimkamue ngama kabla hajafwa.
We umkamwe nani?
Chonga iwe.
He.
Una bifu fire? Au nikuoneshe example?
Uwezi.
Mshigombana.
Wewe.
Hivyo unanijua vizuri?
Na mimi unanijua.
Wewe.
Yaani nikakukata ngumi moja wewe.
Niache mimi.
Basi wewe mama Chuse.
We na mmeo wezi watapeli wakubwa.
Mama Chuse, shikilisha nikwambie.
We.
Wewe ngoja kwa.
We mniache na wewe ndo umeyaleta haya.
Umeleta haya mpuzi mkubwa wewe.
Wewe ndio huko umealeta. Umealeta. Shamani mke wangu kumbe huyu.
Huyo akirudi.
Asiru, naomba umfuate mmeo.
Siwezi kwenda hadi na pesa yangu.
Hivyo unanijua vizuri jamani, nikamvuruga huyu.
Wewe mwenyewe unanijua.
Mke wangu.
Yaani nikakukata ngumi moja. I say.
Wewe Mama Chuse.
Nikakutoa macho.
Mama Chuse. Mama Chuse.
Jeshimu. We.
Mwambie mmeo ndo ajiheshimu na utapeli wake.
Nitakukata kofi.
Taki.
Mama Chuse.
Au
Wewe.
ni mroe huyu. Kata kofi wewe. Nakuonea huruma tu. Tu mwenyewe mayai mayai tu.
Mama Chuse. Sikia.
Matapeli.
Kuna tapeli kwa muja.
Iko wapi pesa yangu?
Kwa mfuko. Nisikiliza nikwambie. Huyu sasa ameshagombana na mume yake huko. Akirudi kwa nyumba kule, mambo yanaisha kuwa bulugu bulugu, wakauana hawa. Hasira iko imekaa kwa kichwa mbwe. Sasa ungemwacha tu akapumshike ndani humu.
Akapumzike ndani. We toka humo ndani. Yaani apumzike wewe ndo toka. I said. Mwambie atoke.
We haya
Mama wewe
mke wangu ngoja basi usinipige, ngoja ngoja. Na dada Laula. Dada Laula wewe.
mtoe, toa, toa, fungua.
Dada Laula sasa si atoke mwenyewe, kwani mwenyewe wewe kutoka mke wangu.
Wewe usidome mkaribisha humu ndani.
Imeletwa na mume yake. Wewe
Pesa yangu ndo nifungue mlango.
Pita, pita, njoo, njoo
nani? Anataka hela yake.